Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Bwana Hamadi Abdalla amewatoa hofu wapangaji wa nyumba za shirika hilo kwa eneo la Kariakoo ambapo watatakiwa kupisha eneo hilo kwa ajili ya uwekezaji. Amesema wapangaji hao wangeweza kupewa notisi za mwezi mmoja, lakini wameongezewa muda wa miezi 7 ndipo wapishe mradi wa ujenzi, kisha watarejea kwenye majengo mapya baada ya uwekezaji huo kukamilika. Mkurugenzi huyo amesema kuwa kinachotumika ni jicho la huruma kama ambavyo anataka Rais Samia kwamba pamoja na sheria lakini itumike jicho la huruma na sio kuwaacha watu barabarani wakiwa hawana pa kuishi.
Tunaenda kutengeneza neema kwa Watanzania wengi zaidi. Tukizungumzia eneo la Kariakoo ambalo sasa hivi wanufaika wa miradi takriban 16 tulionayo sasa hivi ni wapangaji 200. Lakini tunaenda kutengeneza makazi, tunaenda kutengeneza maeneo ya biashara na ofisi zaidi ya 1500. Kwa hiyo ongezeko kutoka 200 mpaka 1500 wapangaji maanake ni neema. Lakini kuna watu ambao wanapisha hiyo miradi iweze kufanyika. Na niwatoe hofu wa Tanzania. Mwanzoni kulikuwa na kelele na tulikuwa tunatarajia baadhi ya kelele kwa mtu ambaye ameweza kukaa kwenye nyumba takriban miaka 30 40, leo hii ukamwambia akupishe, atakapopokea ile taarifa itakuja na shock kidogo. Kwa mujibu wa sheria ya nchi tunatakiwa tutoe mwezi mmoja kwa mpangaji kuweza kupisha. Lakini kwa mujibu wa mikataba ambayo tumekubaliana nao wapangaji ni miezi 3. Lakini bado walikuja wakaomba muda zaidi. Tumeweza kuwaongezea, sasa hivi tumetoa jumla ya miezi 7, maanake mpaka itakapofika mwisho wa mwezi Disemba mwaka huu. Tumekuwa na vikao mbalimbali na wale wawakilishi, kwa sababu si rahisi kukutana na wapangaji wote 200 kwa eneo la Kariakoo. Tumekuwa na wawakilishi takriban 20 wa wapangaji na tayari nimeshafanya nao mikutano mitatu. Na nimejiwekea utaratibu, pamoja na kuwa na ratiba ngumu sana, lakini kila mwezi nitafanya mikutano na wapangaji ambao watapisha maeneo ambayo tunafanya ubia. Moja, kuweza kuwafahamisha haki zao. Lakini bahati nzuri haki za wapangaji wetu zipo kwenye mikataba yao ambayo tulisaini nao. Wote wanafahamu na wakaridhia na wakasaini. Tunachofanya sasa hivi ni kwenda nje. Mimi napenda kutumia ni jicho la kibinadamu ambalo Mheshimiwa Rais vile vile amekuwa anatusihi viongozi, mbali ya sheria tuwe vile vile na jicho la kibinadamu tunapohendo baadhi ya vitu. Kama hiyo kuongeza muda mpaka miezi 7 ni jicho la kibinadamu. Jicho la sheria ni mwezi mmoja. Sawa eh? Lakini vile vile haki ya mpangaji. Je, pale ambapo miradi imefanyika watarejea? Commitment niliyowapa mimi kwa wale wapangaji wote wazuri. Wazuri walikuwa wakilipa kodi zao kwa wakati. Sisi tunataka wapangaji wazuri. Kwa nini tuwaache barabarani? Tungependa tuwa retain hao wapangaji wazuri. Kwa hiyo ndio jambo ambalo tunazungumza sasa hivi, jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa accommodate baada ya miradi kukamilika. Kwa hiyo hilo ni watoe hofu, tunaliangalia na tunaliangalia kwa umakini mkubwa sana.
Akiendelea kuzungumza na waandishi wa habari kwenye viwanja vya maonyesho ya 47 ya biashara ya kimataifa Sabasaba, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, Bwana Hamadi Abdalla amesema kuwa kwa mwaka huu wa fedha wataanza ujenzi wa nyumba 100 katika eneo la Njedengwa, ikiwa ni awamu ya kwanza ya mpango wa Samia Scheme kwa ajili ya Dodoma.
Lakini vile vile tumekuwa na miradi ya nyumba 1000 Dodoma. Tuna mradi wa Iyumbu nyumba takriban 300, lakini vile vile tulikuwa na mradi wa Chamwino. Ilikuwa ni jukumu langu vile vile kuhakikisha miradi hiyo nayo inakamilika. Na nina furaha kuambia kuwa katika kipindi ambacho nimekaa nimesimamia mradi wa Chamwino tumeweza kumaliza na tumeweza kuuza wote katika kipindi ambacho nimekuwapo nikiwa mkurugenzi wa National Housing. Lakini vile vile mauzo ya Iyumbu nayo yanaenda vizuri sana. Mpaka sasa hivi nadhani tunaelekea kwenye nyumba 200 kati ya zile 300 ambazo tulikuwa tunazijenga nazo tumeshaziuza. Lakini kuna taasisi ambayo tulikuwa kwenye mazungumzo ambayo itachukua nyumba nyingine zote zilizobaki katika ule mradi. Sasa hiyo maana yake nini? Inatupa nguvu sasa ya kuanza kufanya miradi mingine mikubwa katika jiji la Dodoma. Tunataraji katika mwaka huu wa fedha ambao tumeanza juzi, Tutajenga nyumba katika eneo la Medeli ambayo itakuwa ni phase 3 Medeli, lakini tutaanza na mradi tunaita au scheme tunaita Samia Housing Scheme Phase 1 Dodoma. Mmeona kuna Samia Housing Scheme Dar es Salaam nyumba 560. Kwa tunaenda kujenga awamu ya kwanza Dodoma ya nyumba 100. Lakini vile vile tumeangalia fursa kubwa sana. Serikali inajenga mji wa kisasa kabisa tunaita Government City Dodoma. Sisi bahati nzuri ni wakandarasi kwenye hiyo miradi. Ni wakandarasi wa wizara 8, lakini vile vile ni maconsultant wa wizara 2. Tumeona fursa kuwa serikali inajenga nyumba au majengo ya ofisi. Wale wafanyakazi wanaenda kukaa wapi? Maanake watakuwa wanaenda takriban kilomita 20-25 kwenda kwenye makazi. Kwa hiyo sisi tumeiona kama fursa, na kule nako tunataraji walau tuanze kujenga nyumba 100 kwa ajili ya makazi ya wafanyakazi ambao watakuwa kwenye Government City. Lakini vile vile mmetaka kujua nimefanya nini? Ni kuweza kupush kwenye mji wa serikali walau tuweze kumaliza ule mji kwa wakati, lakini vile vile kwa viwango vizuri. Na ninajivunia toka nimefika miezi yangu minne hii, nimesisitiza sana kuhusiana na viwango vya nyumba ambazo tunajenga. Na si vibaya siku moja mkipata fursa ya kwenda Dodoma mpite muangalie National Housing inajenga namna gani, kwa viwango gani zile nyumba. Tumefikia hatua nzuri sana, lakini vile vile timu zetu zimeanza kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunafikia dhamira ya serikali kuona sasa ofisi zote za serikali za wizara zipo katika ule mji wa serikali. Lakini vile vile nidhamu kwa wafanyakazi ni kitu ambacho nimekuwa nakisisitiza katika kipindi changu ambacho nimekuwa National Housing. Nidhamu, lakini vile vile na uweledi wa kazi tunazofanya. Tunataka kazi ambayo inafanywa na mfanyakazi wa shirika iwe ni tofauti na taasisi nyingine. Tuwe ni watu wa kutolewa mfano mzuri, si mfano mbaya. Tunataka tutoe huduma nzuri kwa wateja wetu. Na ndio maana sasa hivi tunashiriki katika maonyesho haya kuwaonyesha watu huduma zetu tunazitoa na tunazitoa katika viwango gani, kutoa elimu. Lakini kingine, mnafahamu kuwa shirika limeenda sasa kwenye awamu ya tatu ya sera ya ubia ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka jana mwezi Novemba. Tulitangaza hiyo miradi na sasa hivi tuko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kufanya uhakiki ili tuweze kusaini sasa mikataba na wabia ambao tutakuwa tumewapata. Eneo la Kariakoo peke yake tuna miradi takriban 16 ambayo tutafanya kwa njia ya ubia. Mtu anaweza kajiuliza kwa nini mnaingia ubia wakati shirika linaweza likafanya miradi. Tunataka kuleta maendeleo ya haraka katika nchi yetu. Na ukisema tufanye kila kitu sisi peke yetu hatuwezi. Lazima tuweze kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo ni fursa nzuri vile vile kwa sababu sisi tunamiliki sehemu kubwa ya CBD, yani vitovu vya miji. Na si vibaya hayo maeneo yakaboreshwa kwa mashirikiano kati ya National Housing na sekta binafsi. Kuna miradi mingine ambayo tutaendelea kuifanya sisi wenyewe, miradi mikubwa kama ilivyo Morocco Square, ambayo hata sekta binafsi ukimwambia afanye mradi ule inawezekana ikawa shida kwake kwa sababu ni mradi wa zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu ambayo tunayafanya kama shirika la nyumba kwa kipindi hiki. Na nifurahi kusema kuwa napata ushirikiano mkubwa sana kutoka serikalini, lakini vile vile kutoka kwa wafanyakazi wa shirika la nyumba la taifa.
Shoprite.